Waamuzi katika mchezo wa leo ni Abel William kutoka Arusha akiwa anasaidiwa na mwamuzi msaidizi nambari 1 Sudi Hussein yeye kutoka kule Kigoma, lakini mwamuzi msaidizi nambari 2 Abdulaziz Ali kutoka Arusha, match commissioner Alina Maka Marubi. Na kikosi cha Mtibwa Sugar kama kawaida, Toba Kutisha, Frank George Kahole, Balama Mapinduzi, Onesmo Mayaya akianza sambamba na Omar Adam. Polisi Tanzania wanakwenda na 4-2-3-1, Vitalis Jimrod Mayanga, lakini Edibart Kipagwile kama kawaida yuko Ambrose Awio, Mohamed Manga Blanchard kama kawaida yupo katika kikosi hiki akiwa anakwenda langoni John Tamba, huyu ni kocha mkuu wa Polisi Tanzania. Kabla ya kuanza shughuli nzima hii ya dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza. Naam, karibu sana Manungu, karibu sana Turiani, karibu Mvomero, karibu sana Morogoro. NBC Premier League, Mtibwa Sugar dhidi ya Polisi Tanzania. Jaribu kuiweka tena ile katika eneo la nafasi tena ndani, kama kucheza na kamata mlinda mlango haelewi, ameshika kichwa. Jaribio la mapema tu katika sekunde za mwanzo, alikwenda kuisati vizuri Onesmo Justin Mayaya, akaikiwa vizuri Mayaya akashindwa kuweka ndani ya kamba. Uko nami kwa matangazo haya Ulama Iksalum Kidedea kwa dakika zote 90. Tazama hiyo hapo, akashika kichwa tu Onesmo Mayaya. Frank George kapira moja ndani huko, unakwenda kugonga ile, imekataa tena kuingia katika lango apanya hiyo hapo. Hey. Shabiki hao wa Mtibwa Sugar, Ismail Mhesa kaiweka katika njia, watafanya nini? Nasor Saif Kiziwa kamata kule, Jeremy Kisubi alikwenda kuwekewa ile Nasor Saif, mpira ukajaa katika mikono ya mlinda mlango Jeremia Kisubi, kocha wa Polisi Tanzania, kocha wa Mtibwa Sugar. Polisi wa kwao sasa, Eri Bahati Kipagwile anapambana kule kwenda Frank George Kaole kwenda kuondosha goalkeeper Leonard. Benchi la Shekokuta, Frank George Kaole kapira moja ndani, anagonga kichwa, mpira unakwenda off target, kwa anakwenda kupewa mawili matatu kwenye bench. Wazi Juma, maelezo yanatolewa kweli kweli kwa upande wa Mtibwa. Ismail Aidan Mwesa kwenda kupangua mlinda mlango Jeremia Kisubi, ilitandikwa ile akaikataa Jeremia Kisubi. Ismail kwenda kucheza mpira unakwenda nje off target, anapita Omar Adam Omar kwenda kupiga kile babatiza, mtu ameenda chini, mtu ameanguka pale chini, mchezaji wa Polisi kwenda kumpiga kwenye uso ile Gabuzinza Blanchard. Blanchard Gabuzinza Blanchard kwenda kuangaliwa kama iko vyema kuendelea na kabumbwi. Ambrose jaribu kupita nayo sasa, nzuri sana ile, lakini hiyo hapo Ambrose Awio, nafasi inawekwa ndani ya kamba. Bao la kwanza kwa Polisi Tanzania. Ambrose Awio, Ambrose Awio anakwenda kuwarudisha kati Mtibwa Sugar, anawatanguliza Polisi, anawatanguliza Polisi na anasali Ambrose Awio alipita akafanikiwa. Hiyo ndio safari ya Ambrose Awio, akaenda akaipenyeza chini chini katika lango la Mtibwa Sugar na kuandikia Polisi. Luseke Kigi alikwenda akapotea, funga katika ingo ngumu ile, ndio bao la Polisi. Jaribu kucheza mpira unapita kwa Adamu Omar Adam. Kona Almanusra waji wake wenyewe, mpira na Adamu Omar Adam Katika shambulizi ambalo alikwenda kuokoa ule mpira Blanchard Gabuzinza punde kuchukua nafasi ya Nasor Seif Kiziwa. Nafasi tena Adamu Adamu, lakini Moses asema ni foul. Kadi ya njano zikiwa zimeongezwa dakika 2. Tazama hiyo hapo, Chibada yule Omar. Wachezaji kama 8 wako pale. Shughuli inakuwa kubwa kama mpira unavuka ule ukuta. Goalkeeper foul hiyo. Ismail Aidane Mhesa! Ismail Aidan Mhesa, kijana mdogo wa hapa hapa Manungu Turiani, nilisema ni miongoni mwa wapigaji wazuri sana. Ismail Aidan Mhesa akaipiga ile four post ikamsumbua sana mlinda mlango Jeremia Kisubi, na ana level scoreboard. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetosha timu zote mbili kufungana. Zitatoa majibu nane na kuchukua alama zote tatu. Mwamuzi Abel William kutoka Arusha akiwa ameanzisha dakika hizi 45 za kipindi cha pili kupata dakika 90 za mchezo huu. Mtibwa Sugar dhidi ya Polisi Tanzania. Justin Mayaya jaribu kupita katika njia sasa, nafasi cheza, goalkeeper anaondosha nyingine kwa Mtibwa, kamata tena, weka ndani ya kamba, lakini akamata tena Jeremia Kisubi. Mashaka ya aina yoyote, ilikuwa kama ilivyo katika kipindi kile cha kwanza, sekunde tu ziliwafanya Mtibwa Sugar kufika walipo Polisi Tanzania. Tazama hiyo, akaingia nayo ndani Joseph Mkele, Kisubi akaikataa, ikarudishwa tena, akakataa tena Jeremia. Adamu Omar Adam, jaribio lake naye likazima katika mikono salama Jeremia Kisubi. Tena kona Doto, Ambrose Awio jaribu kuingia nayo sasa, Awio anapita hiyo, cheza mpira Hey. Tazama hiyo hapo, akainyanyua ikaenda, alifuata Jeremia Kisubi, lakini ilikuwa ni mbali sana. Dakika 45 zikimalizika hivyo za NBC Premier League, mchezo 102 katika uwanja wa Manungu Complex Turiani, Morogoro, Mtibwa Sugar dhidi ya Polisi Tanzania. Nduzi Juma Nyangi, Kele Joseph nyanyua mpira moja juu sasa, na kwa kichwa ndani ya kamba, bao la pili, bao la pili kwa Mtibwa Sugar, bao la pili kwa Mtibwa Sukari. Wanakwenda kwenye corner flag na wanashangilia Onesmo Justin Mayaya, ilipigwa ile kuiona Jeremia Kisubi anakwenda kuweka ndani ya kamba bao la pili kwa Mtibwa Sugar. Tazama Joseph Mkele alinyanyua kichwa kile ambacho kimepigwa na Onesmo Justin Mayaya, kinakwenda moja kwa moja ndani ya kamba. Alifuata sana Jeremia Kisubi, lakini ikakataa, ikaenda kwenye net. Nafasi nyingine kwa Mtibwa Sugar, Joseph Mkele anawekwa chini, ni foul na kadi inatoka, kadi ya njano hii bila shaka imeenda kwa Idi Bahati Kipagwile. Haraka haraka meza Mtibwa inaingizwa ndani, lakini inakataliwa. Ambrose Awio Tangalo, pasi ya kufika hiyo sasa, inawezekana pia ni nafasi kwa Mtibwa. Analalamika kweli kweli mlinda mlango Jeremia Kisubi, alikosa tu utulivu, kalalama kweli kweli Jeremia Kisubi. Fanya mabadiliko, Rajab Athman Hassan anakwenda nje na Salum Chuku ndio anachukua nafasi. Salum Chuku, Idi Bahati Kipagwile 1-2 hiyo, lakini imekataa kwenda kucheza ule mpira. Frank George Kahole unababatiza mpira umekwenda nje. Watafanya nini bado? Chibada inapigwa bunduki mbali, lakini mpira umekwenda nje.
Weka kona moja ndani sasa, Sultana kwenda kuipangua Jeremia Kisubi. Katuliziwa Kibabage ambaye ameucheza na mkono Eliuta Mpepo. Weka kona moja ndani huku. Gongo kichwa, mpira unaondoshwa kwenye hatari. Umerudi tena kwa Chuku. Nyanyua mpira juu juu. Kwenda kukamata mlinda mlango Leonard Toba kutisha. Ibwa Sukari anapita, mtu anawekwa chini kule, ni foul. Alikuwa anapita Joseph Mkele akakutana na Gabozinza Blanchett. Ama njoni mkae engo ya mwisho, na makofi yakiwa yanapigwa kuashiria kwamba Mtibwa Sugar kama wanakwenda kuchukua hizi alama zote tatu. Inakuwa mpira ndani, cheza kule Jeremia, inarudishwa tena, mpira unakwenda nje off target. Rudishwa tena ule mpira ukakataa. Wanajaribu kucheza tena Kipemba, Kibabage anakwenda kukamata mlinda mlango Leonard Toba kutisha, kauficha. Naam, dakika 90 za mchezo wa NBC Premier League zinamalizika katika dimba hili la Manungu Turiani Morogoro. Full time Mtibwa Sugar 2, Polisi Tanzania 1. Hadi wakati mwingine, bye bye.